Ni Moses Wetangula baada ya kuhutubu vinara wa NASA waliochaguliwa kama wabunge na vilevile maseneta wa muungano huu wa NASA wakimaliza mkao huu wao labda kwa awamu ya kwanza katika eneo la Lavington, eneo la Okoa Kenya. Mark Namaswa ripota wetu yuko kule, kwa hivyo atakuwa anatupasha yaliyojiri haswa katika mkutano huu wa ndani na picha za awali tutakuwa tunakuletea katika muda usokuwa mrefu. Lakini kwa sasa tuelekee tena kule pwani ambapo kivumbi cha kutafuta kiti cha spika katika bunge la kaunti ya Kwale kimetifuka, na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Tobias Chanji ni kwamba wengi wanakitafuta kiti hicho. Wacha tupate taarifa kamili.
Nicholas Zani ambaye vilevile ni kakake katibu mkuu wa ODM Agnes Zani amesema kuwa atawakilisha chama hicho. Kati ya viti vyote 20, ODM ina wajumbe 9 huku ikiwa pamoja na muungano wa NASA. Upinzani una viti 13 ambavyo ndivyo vingi ikilinganishwa na Jubilee ambao wana viti 6 huku KANU ikiwa na kimoja.
Mimi ndio Presidential Coordinator wa NASA hapa Kwale County na pia ni Vice Chairman wa ODM hapa Kwale County. Nimependekezwa na mwisho nikakubali kuingia kwenye hichi kinyang'anyiro kwa sababu ODM na NASA kwa jumla sisi ndio tulio wengi katika County Assembly, na ingekuwa bora kwamba spika atoke katika mrengo wa NASA. Hivi tukizungumza, hakuna katika wale ambao wamejitokeza ambaye yuko ODM au hata NASA.
Zani ambaye alishiriki mchujo wa ODM kwenye kiti cha useneta na kumaliza nyuma ya Issa Boy anasema kuwa na ujuzi na tajriba ya kutosha. Anaongeza kuwa pia kiti hicho kitaleta usawa miongoni mwa maeneo bunge yote manne.
Tungependa kupendekeza kwamba spika aweze kutoka Matuga. Ni kwa sababu gavana wetu Salim Mvurya anatoka Kinango. Tukienda Lungalunga, seneta wetu Issa Boy. Upande wa women representative tuko na Mama Zuleha ambaye ni mkaji wa Msambweni, na vile vile pia tuko na deputy governor mstahiki Mama Achani ambaye anatoka Msambweni.
Kando na Zani, wengine waliotangaza azma yao ni wakili Raphael Chimera ambaye amefanya kazi katika serikali ya kitaifa, spika wa awali na aliyegombea kiti cha ugavana kwa tikiti huru Sammy Ruwa, pamoja na Juma Lumumba ambaye ni mfanyakazi wa kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium. Sawia na Zani, Chimera anasema kuwa ana uwezo na tajriba ya kulidhibiti bunge.
But the main thing as to why I decided to vie for this seat is twofold. Number one, I have a legal background.